Maimuna sehemu ya tatu. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii ya tatu ya simulizi na kwenda kwa jina la Maimuna. Mambo mengi na maisha ambayo anayapitia Maimuna, anaendelea kutupatia hadithi ambayo yeye yamemkuta, lakini imani yangu ni kwamba kila mmoja yanaweza kumkuta pia. Karibu tusonge mbele katika sehemu ya tatu ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Basi aliniuliza kuhusu mimi, nikamweleza, naye akasema kaolewa, hivyo tutakuwa tunaishi na mimi, watoto na mumewe, na huyo mumewe hana shida, mpole sana. Nikasema sawa. Jioni ilifika tukala. Muda wa kulala alinipa gauni akasema, hili utavaa kesho tunavyoondoka. Nguo zako ziache tu hapa, tukifika nitakununulia zingine. Wewe ni mdogo wangu, achana mitumba hiyo. Nikasema asante sana dada. Nililala asubuhi, niliwahi kuamka, nikasaidia kazi kwa mama Joani, kisha tukajiandaa sasa na safari ya kwenda Dar iliiva. Nililivaa lile gauni, lilikuwa pana, sababu mimi mwembamba na Da Asma ni mnene. Tulipanda gari yake tukiagana na mama Joan. Safari ilianza, mimi nikawa mbele na Da Asma, watoto nyuma. Hivyo Da Asma alikuwa ananipigisha stori na kunionesha miji ya njiani. Basi mimi nikawa nashangaa, maana sikuwahi kutoka kabisa kijijini. Nilikuwa mshamba kiasi kwamba dada akiwa analipita gari lingine, mimi nastuka, nasogea pembeni yake. Akiwa anapishana na gari kubwa, naogopa, nasema Mungu wangu, Mungu wangu, anatugonga huyo. Dada anacheka na kunielekeza nisiogope. Basi tulifika Dar jioni, lakini bado kuna mwanga. Nilishangaa ukubwa wa mji, barabara mbili mbili, magari mengi hadi foleni. Nilishangaa majumba na wingi wa watu, na dada hakuchoka, alikuwa ananitambulisha kila mahali tukifika, hadi tulipofika kwake. Sasa alikuwa na remote, akabonyeza geti likafunguka, akaingiza gari ndani, akasema karibu mdogo wangu, hapa ndipo nyumbani. Mimi nikasema asante, huku nikishangaa mjengo mkubwa wa ghorofa na bustani, huku magari mengine matatu yakiwa uwanjani yamejengewa kivuli. Akasema afadhali tena mme yupo. Basi akapaki gari vizuri sambamba na yale mengine, kisha tukaanza kushusha mizigo ikiwemo mahindi, maharage na vingine alivyobeba kijijini. Tukaanza peleka ndani, huku yeye akiongoza. Alifungua mlango, tukatokea sebuleni, tukakuta kuna mkaka amekaa kwenye sofa. Da Asma aliweka mzigo akasema, wao mme wangu. Alienda kumkumbatia na kumbusu, lakini yule kaka alibaki amekaa kama hajapenda hivi. Lile busu hakulijibu. Mimi nikajua ndiyo shemeji. Mara watoto wakaingia wanaita baba, baba, wakamdandia yule shemeji sasa. Lakini shemu hakuonyesha ushirikiano kabisa, ni kama kuwapenda watoto. Nilishangaa. Da Asma akanitazama akasema, dia, huyu ndiyo mume, hebu msalimie. Mimi nilisogea nikapiga magoti nikamsalimia, shikamoo. Akasema marahaba, hujambo? Nikasema sijambo. Da Asma akasema, mume, huyu ndo mdogo wangu niliyekuambia na kuja naye, anaitwa Maimuna. Shemu akasema karibu. Nikasema asante. Mara akanyanyuka na kuelekea kwenye ngazi, akawa anapandisha juu. Da Asma akasema, Mai, usiogope, mume wangu mpole mno na ana aibu sana, utamzoea tu. Twende tuweke mizigo tumalizie na mingine. Nikamwambia sawa. Tulipeleka jikoni tukarudia mingine hadi ikaisha, huku watoto wakicheza cheza kwenye msebule mzuri mno. Tulipomaliza akasema, leo tusipike shoga yangu, mimi nimechoka, najua na wewe umechoka. Nitaagiza chakula nje, muda huu tukaoge, utanisaidia na kuogesha watoto. Nikamwambia Da Asma sawa. Watoto wake mmoja alikuwa na miaka 5, mwingine huyo miaka kama 2 hivi. Da Asma akasema nifate. Nikamfuata hadi juu, akanionyesha chumba. Nilistuka, sikuamini kama ndio naenda kulala humo mimi. Kitanda kikubwa, kabati la nguo, sijui dressing table na kioo na choo ndani. Tena kuna sinki la kuogea. Lile unaingia ndani, unajilaza kwenye maji, ukijaza humo na povu kama wazungu. Lakini bomba la mvua lipo pia. Pia upande wa choo ni cha kukaa. Kila kitu kilikuwa kigeni kabisa kwangu. Dada alinieleza vizuri matumizi ya kila kitu, huku akisisitiza usafi. Akanionyesha na chumba cha watoto, nikawaogesha, nikawavalisha, kisha na mimi nikaenda kuoga. Siku hiyo aliagiza chakula, lakini shemu hakutoka kula. Siku iliyofuata Nilichelewa kuamka maana sijazoea kulala kitandani na godoro mie. Hivyo nilala kama niko peponi. Nilikuja kuamshwa na dada Asma. Nilikurupuka huku nikiogopa. Akasema, pole na uchovu mdogo wangu. Nikasema asante dada. Dada Asma akasema, sasa njoo nikuzungushe nyumba nzima uone. Nikasema sawa. Akasema piga mswaki kwanza na oga kabisa. Mswaki na dawa viko bafuni. Nguo za kuvaa hizi hapa. Alinipa traki ya suruali na koti lake. Nikashukuru, nikaenda kuoga, nikamaliza nikavaa. Traki ilikuwa kubwa kwangu, ila nikavuta kamba ikanitosha. Nilishuka nikamkuta sebleni. Alinizungusha nyumba nzima hadi nje, huku akinielekeza. Tulivyomaliza tukasaidiana usafi, kisha tukaingia jikoni. Dada Asma akasema, na imani unajua kupika Mai? Nikasema ndiyo, lakini vyakula kama vya kijijini dada. Akasema ehe, hivyo hivyo. Ujue mme wangu anapenda sana vyakula vya asili. Sasa anakula nje huko. Nataka wewe unampikia humu ndani, maana mimi nimezaliwa mjini, siviwezi kabisa. Nikasema usijali juu ya hilo dada. Akasema si unajua vyakula vya asili vinavyoleta nguvu kwa mwanaume Mai. Nilishtuka, kwa nini kauliza vyakula vya kuleta nguvu kwa mwanaume? Nikajikaza, lakini navijua sababu bibi yangu mimi alikuwaga pia kungwi, anafunda wadada wakitaka kuolewa. Hivyo nilikuwa namsikia akiwapa mbinu na kunituma mimi pia nilete mifano ya vitu ambavyo anavyofundishia. Akasema nipe mfano. Mimi nikasema dada, vyakula ambavyo vinaleta nguvu kwa mwanaume kuna mihogo, karanga, mlenda, ugali wa dona wa kuweka mahindi yasiyokobolewa na muhogo. Nikamtajia vingi na nazi mbichi. Akasema unajua kupika sasa vyote hivyo? Nikasema ndiyo, najua dada. Akasema andika vyote, mimi nitanunua. Basi alinipa karatasi na peni nikaandika. Akasema basi asubuhi hii fanya mihogo, si tumekuja nayo, mimi naenda kununua vingine. Nikasema sawa. Dada Asma alinielekeza kutumia jiko kisha akatoka. Nilimenya mihogo nikachemsha na chumvi, nikapika chai nikaweka tangawizi na mdalasini. Nikazunguka nje kuangalia mchaichai, maana sisi kijijini upo uwani tu, mwingi umeoteana, lakini hapa sikuona. Hivyo nikaweka maji ya tangawizi tu na mdalasini katika chupa ya chai aliyonionyesha dada. Nikaandaa mezani. Watoto nikawakaangia mayai na kuwapikia uji. Shemu hakushuka hadi dada alivyorudi na mizigo, ndo akaenda kumuita. Dada akaniita pia mezani. Nikaenda nikakaa. Akasema, Mai usikae, mwandalie mme wako chakula. Nilishangaa, anasemaje mme wangu? Nilibaki nimeduaa. Akacheka akasema, mbona hivyo, wewe si mdogo wangu jamani, huyu ni mme wetu, jua hivyo, na wewe unapaswa umuite mme naye akuite mke, sababu wewe ni mke mdogo. Nikasema sawa, lakini mimi naona bora nimuite shemeji. Akasema hapana, nimesema muite mme. Akamshika kidevu mme wake akasema, baby, nimekuletea bi mdogo, huyu mdogo wangu, na anajua sana kupika vyakula asili uvipendavyo na anavijua vinavyojenga mwili. Hivyo bila shaka huduma zote utazipata nyumbani sasa hivi. Ni swala la kusema tu unataka nini. Shemu alimtizama akanitizama na mimi akasema sawa. Da Asma akasema haya, mpakulie mme wetu na umwambie mchana utapika nini. Leo Jumamosi enjoy. Nikapakua mihogo kisha nikasema nitampikia ugali na mlenda. Shemu akanitizama akasema safi. Nilimkaribisha mihogo na maji ya tangawizi, yale akaweka sukari na kuanza kunywa. Shemu hakuulizia watoto wala hata walivyokuja, hakuwa na muda nao, kitu kilichokuwa kinanishangaza sana. Dada alienda kusaga unga wa dona akaleta, nikampikia Shemu. Alikuwa na kufurahi sana. Siku iliyofuata dada alitoka akarudi na begi kubwa, akanikuta mimi naandaa chakula cha mchana. Nilikuwa napika dona na samaki wa kukaanga na mboga za maboga na karanga. Kisha akasema, Mai, njoo chumbani kwako. Nikaenda, akasema, nimekununulia nguo hizo, ni za kisasa, sio mtumba, utapanga kabatini. Nikasema asante sana dada. Asma akasema, ukishapika ukaandaa chakula mezani, kabla hujatuita, oga, vaa nguo mpya. Nikasema sawa na kumshukuru sana. Alianza kutoka mara akasimama akageuka akasema, hivi Mai, una miaka mingapi? Nikasema 17. Asma akasema, kumbe umekuwa na vipi, ushawahi kuwa na mpenzi? Nikastuka nikasema hapana we dada. Akacheka akasema, umewahi kufanya mapenzi? Nikasema dada, hapana.
Mimi sijawahi kabisa. Nilishangaa akaruka, ya maana yalikuwa mageni. Akasema, kwa hiyo hapo wewe ni bikra, humjui mwanaume? Nikasema ndiyo dada, mimi ni bikra. Akasema safi sana, jitunze. Nikasema sawa dada. Asma akatoka, mimi nikaenda zangu kupika nikiwa na furaha. Nilimaliza kupika nikaandaa meza, nikaenda kuoga, kuja kuvaa nguo sasa. Ndipo nikachoka. Yaani nguo zote fupi mno na zinabana na zile za kuachia fupi sana. Nikavaa mojawapo na kitenge kwa juu. Nikashuka chini nikamtuma Prince, mtoto wao wa kwanza, akawaite. Dada na Shemu walishuka, dada akaja jikoni. Alivyoniona akasema, "He, wewe mkitenge wa nini sasa huo?" Nikasema nimevaa tu dada, nguo fupi mno. Hebu acha ushamba Mai, umekuja mjini, kwani huoni mimi navaaje? Wewe ni mdogo wangu, unatakiwa ufanane na mimi. Toa huo mkitenge Mai, na nisije nikakuona mkitenge tena, nitautia kiberiti. Nikasema sawa. Nilitoa kitenge lakini sikuwa najisikia sawa. Dada alienda mezani na mimi nikaenda kama kawaida, nampakulia Shemu. Dada akasema, "Mme, umemuona mkeo bi mdogo alivyopendeza leo?" Dada akasema, mtoto huyu unajua mzuri sana eh? Sema maisha tu yalimchapa huko kijijini, lakini leo kamevaa kamenoga. Halafu unaweza kuamini ni bikra huyu mtoto, hamjui mwanaume kabisa mme wangu. Niliona aibu na sikumuelewa kabisa dada Asma. Shemu alinitazama tu, hakujibu chochote. Nilimsevia chakula Shemu nikamkaribisha kwa aibu, nikarudi kukaa kwenye kiti changu. Dada akasema, mme wangu, unaona na ana stara ya kike, pia aibu yani, kajua kuleleka huyu dogo. Na pia akikaa hata mwezi huyu da ikamkolea akatakata, utamsahau kabisa. Shemu akasema eti eh? Dada akajibu ndiyo. Basi aliendelea na maongezi ambayo mimi niliyaona kama sio ya kawaida. Kumwambia Shemu ni kama alikuwa ananinadi kwa mumewe mwenyewe kabisa. Tulikuwa tukamaliza, Shemu akanyanyuka na kwenda chumbani kwake. Dada aliniambia, mdogo wangu, naomba huwe unanisaidia kazi zote za chumbani. Pia jamani, dada yako nachoka nikitoka biasharani huko. Hivyo mambo kama kutandika kitanda, kufua mashuka, kumwandalia mume maji bafuni kwenye sinki na kumwandalia nguo za kuvaa, naomba huwe unafanya. Tafadhali, mambo yote yanayomhusu mume wetu wewe unanisaidia, sawa Mai? Nilishangaa lakini sikuwa na jinsi. Nikasema sawa. Maisha yalienda, nikawa nafanya yote alioniagiza dada. Dada alininunulia mafuta mazuri sana na perfume, sijui makeup, ule urembo wa usoni. Akawa akisema nikioga niwe napaka na navaa vizuri ili niendane naye, maana ana marafiki muda wowote wanaweza kuja, hataki wanione mimi mshamba na kuanza kuhoji. Nikasema sawa. Siku zilienda, navaa vizuri na kula vizuri, nalala vizuri. Yale mafuta basi miezi miwili tu nikiwa nimesha nawiri na kupendeza sana. Na pia dada alikuwa ananipa pesa ya saluni kila baada ya wiki mbili na kuwa mpya kichwani. Niliishi kama niko nyumbani kabisa. Nilimshukuru sana Mungu kwa kunipa dada Asma, maana alinilea kama mdogo wake, na ile pesa ya kazi alikuwa ananilipa kwa wakati, ila mimi naweka, maana hata simu alininunulia. Miezi yote hiyo Shemu alikuwa mpole vile vile, japo kuwa alikuwa anarudi nyumbani kula hata mchana, lakini hakuwa na mazoea mabaya kabisa na mimi. Yeye nilikuwa na kushukuru basi. Siku moja nilikuwa zangu nimepumzika baada ya kazi na kupika chakula cha mchana, maana yule mtoto mkubwa anaenda shule, ila huyu mdogo alikuwa kila kila naye analala, na dada alikuwa dukani kwake. Nikiwa usingizini nikasikia sauti kama watu wanaongea chini. Kina nani hawa na wameingiaje humu? Nikaamka na kuanza kwenda sasa kutizama huku nikinyata. Nilivyofika kwenye ngazi za kushukia, nikatizama sebuleni, nikamwona dada yupo na wadada wengine wawili warembo wamevaa vimini na vicheni miguuni. Dada alikuwa anawamiminia waini katika glasi zao huku wanaongea. Nikataka kurudi chumbani, lakini nikasikia mmoja akasema, "We Asma, unaishije? Au huwa unanidanganya? Ina maana mmeo mpaka leo tangia upate mtoto wa pili, jogoo hapandi mtungi na upo naye tu."
Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Hazina ya Simulizi na hii ni simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna.